Innal muluka idha dakhalu qarya afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yafalun. Mwanamke pia afaa umshauri, sawa awe ni mke wako au pia ikiwa ni binti yako. Usinene kwamba wanawake hawana akili bwana. Wanawake pia Mwenyezi Mungu wengine amewapa hikma kubwa sana. Jaribu kushauriana nao. Angalia Mtume katika Sulhul Hudaybiyah, wakati Makureshi walimwambia kwamba huwezi kuingia ndani mwa mji wa Maka mwaka huu, rudi zako Madina. Mtume aliwaambia maswahaba, haya inukani na kila mmoja atinde, kwa ajili hatukuweza kutekeleza amali ya umra mwaka huu mpaka turudi. Kila sahaba hakuna alofuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi twajua heshima ya maswahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kinena tu tufanyeni jambo fulani, mara moja huwa ni wenye kufanya. Ikawa kila sahaba amezoambiwa na Mtume atinde, hakuna mwenye kutinda wala hakuna mwenye kunyoa. Kabidi aende kwa mkewe Ummi Salama. Kaingia ndani mwa nyumba akamwambia Ummi Salama, mimi nimepata maajabu gani? Nimeamrisha maswahaba watinde na wanyoe na kila mmoja unaangalia tu kwa mato, kwa sababu ya kiswa kirefu ambacho kwamba kiko, lakini tutafupisha tu, patakapo ni hapa. Ummi Salama akamtolea mashauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wewe usitoe tena amri sasa, wala usinene na yoyote, wewe toka wende utinde hayawani wako na umuite kinyozi akunyoe wewe, basi utaona kazi itakayofanyika. Wafila Mtume akafanya namna hiyo hiyo. Mtume alipotinda, kila sahaba alishika geli lake akawatinda hayawani wake, na kila sahaba ikawa sasa wakatana nyee wao kwa wao, wakakurubia kukatana zitwa kwa kunyoana wao kwa wao na kupunguza nyee. Yote nini? Ni hikma twapata kwamba mwanamke pia aweza kutoa ushauri mwema kwako wewe mwanamume ambao kwamba zimekudangamanikia hisabu zako, hisabu zimekutatia, mshawiri mke wako, aweza kukutaulia jambo ambalo kwamba ni zuri, akakuokoa kwenye matatizo ulionayo na stress ambazo kwamba zimekukabili. Binti yako mshauri pia, simdharau. Yani msichana wako usinene kwamba mimi nitashauri mabarobaro wangu tu wa kiume. Hata wanao wa kike pia shauriana nao. Wengine waweza kuwa wana hikma, wana akili kali kushinda wale mafahali. Wale makoo yaweza kuwa wana akili zaidi kushinda hawa mafahali. Na hapa tupata mfano wa namna gani mabanati waweza kutoa fikra mzuri. Tutoa mfano wa kwenye Qur'an. Nabii Shuaib alitolewa ushauri na binti yake kwamba amwajiri Nabii Allah Musa, akamwambia ya abati istaajirhu inna khaira man istaajarta alqawiyul amin. E baba, mwajiri huyu Musa awe atatunga hayawani wetu. Wewe ni mtu mzima, huwezi tena kutunga hayawani. Musa ni barobaro, na tumemuona Musa ni Msamaria mwema, ametusaidia kule kisimani, tumeweza kunywesha hayawani wetu mapema na tumerudi nyumbani mapema, na tumemuona ni barobaro mwenye adabu na hishma, hakutukosea barabarani tulipokuwa sisi tutembea. Kwa hivyo ya abati, ewe baba, istaajiruhu, mwajiri huyu Musa atufanyie kazi, kwa sababu yeye ni barobaro mwenye nguvu na kisha ni barobaro mwaminifu, hana khiana wala uchafu wote ambao kwamba aweza kufanya. Shuaibu akamwajiri Nabii Allah Musa, akamtauzisha baina ya miaka 8 au miaka 10. Ikiwa atatimiza miaka 10 ni shauri yake, lakini yeye atakumwajiri kwa muda wa miaka 8, na atakapotekeleza kazi ya kutunga hayawani, mwishowe atamwozesha binti yake na itakuwa ndio mahari yake. Musa akafanya kazi na hatimaye akaozeshwa bintu Shuaib. Wakaondoka nyumbani kwao Madiana, wendao Misri kuangalia familia ya Nabii Allah Musa baada ya kukosekana Musa miaka 10 kumkimbia Firauni. Wakati wako ndiani, mvua kali, usiku, wamepotea ndia, hawaisi waende wapi. Mida aona mwangaza kule juu la jabali. Musa akamwambia ule mkewe, ngojani hapa, henda nikapata msaada mwema kwa wale watu walioko kwenye ule moto, au nikapata moto nikaya nao tukakoza hapa tukapika chakula tukala.
Akenda, kumbe Musa ndio kupewa utume. Kule alipokwenda ilikuwa ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaambiwa fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Kwa hivyo ushauri katika Uislamu ni jambo lipo, na ndio darasa la yetu la leo ambao kwamba tumeashiriwa hapa. Kwa hivyo ni muhimu sana tusidharau kuchukua ushauri kwa yoyote, hata wale ambao kwamba umuona ni duni, fikra zake ni toto, lakini aweza kukupa fikra kubwa ikakuokoa kwenye matatizo ambayo kwamba uko nayo. Kwa hayo nafikiri yatosha hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikia kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.